Do you know it takes 1 year to join Freemasons, and under recommendation, mark that. So today my colleagues and I went to the Freemasons Hall to cover this story. Remember last week the Nairobi County shut down the hall because of the 19 million arrears, and we were talking to the Grandmaster and he was addressing the misconception, and he was talking to us about the beliefs, the culture. And what stood out for me, he said they're not a secret society. However, he said they make men better men in the society. Look at that. So you better be a better man or join Freemason.
Ina maana Kenya hamuogopi hata shetani, hata nani yule tunamuita Lucifer au tumuite nani? Shetani eh. Jana nimesema nimecheka sana kuona Kenya wamefunga Grand Lodge of East Africa au nyumba ya Freemason. By the way, Freemason ni matakataka. Na mimi najitolea kwa sababu nina hela nyingi, najitolea kuwalipia deni lao. Waje chini wakae, niwaambie, niwahamishie nguvu ya pesa na jicho la tatu ili niwaonyeshe hela halisi ziliko. Watu wengi mmekuwa mkihangaika kutaka kujiunga Freemason, sijui. Freemason ni watoto wadogo. Freemason ni kinda, yani ni takataka. Yaani watu muache habari za kutaka kuhangaika, mnahangaika mnataka mjiunge Freemason. Freemason ni takataka. Na kama kuna Freemason yoyote mbabe anayejiona yeye ni mbabe anijibu. Lakini Freemason ni takataka tu. Kwa sababu huwezi ukabadilisha maisha ya watu wakati wewe mwenyewe unadaiwa na umeshindwa kujilipia kodi ya nyumba ambayo mnafanyia ibada. Mimi nimesema nguvu ya pesa ni jicho la tatu, tunakuja kwa njia nyingine, kwa namna nyingine tofauti. Sisi sio Illuminati, sio Freemason, wala hatumwabudu shetani. Sisi ni watu ambao tunaabudu ancestors, tunaabudu mizimu, tunaabudu mababu zetu. Tunaabudu ancestors. Ancestors unaelewa maana yake nini? Ni babu yako wewe ambaye ukupewa habari yake. Huenda alikuwa chief, huenda alikuwa mtu fulani ambaye anaweza akabadilisha maisha yako. Lakini wewe unaendelea kuhangaika, unateseka. Kwa hiyo Freemason najua hamna hela. Kwa hiyo mimi kama mtoto mdogo mwenye pesa nyingi najitolea kuwalipia deni lenu. Lakini mje chini mkae, mniambie wapi mmefeli ili niwalipie, kwa sababu najua ni wadogo zangu. Nguvu ya pesa na jicho la tatu sasa hivi ndio ina hela. Watu wote wakubwa ndio wamehamia huko. Kwa hiyo wewe endelea kukaa, unahangaika, unatamani wewe mimi nijiunge Freemason niwe tajiri. Acha upumbavu, fanya kazi. Hakuna Freemason wanaompa mtu hela. Hakuna Freemason wanaompa mtu utajiri. Anawezaje kukupa utajiri mtu ambaye yeye mwenyewe ameshindwa kujitajirisha, ameshindwa kuwa tajiri? Mfano leo mganga wa kienyeji mmoja yuko ndani ndani huko hana hata mia, anakupaje utajiri wewe kasi wa upumbavu? Mi pete yangu moja tu hii ambayo navaa kidoleni kwangu ni milioni 26. Na Freemason wanadaiwa milioni 19. Sasa hii pete moja inaweza ikawalipia deni lao wao Freemason. Si tunaelewana? Yaani wasikuchanganye wala wasikuzuzue, Freemason ni takataka. Mara nyingi naambia jamani, jiungeni na nguvu ya pesa na jicho la tatu, huko ndo kuna utajiri. Na lazima ulipie 150,000. Na kulipia unapiga namba 0756 38 22 85, 0756 38 22 85. Narudia tena 0756 38 22 85, 0756 38 22 85. Unalipa 150,000. Ukilipa unatuma screenshot WhatsApp, unaungwa kwenye grupu. Acha habari za kukaa unahangaika unatafuta Freemason. Freemason hawana hela. Nguvu ya pesa na jicho la tatu sasa hivi ndo wana hela, na ndo sisi kama unavyotuona. Mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Una 150,000 kwa jio kalale, kata video.
Mambo imechemuka nchini Kenya, ladies and gentlemen. Jana baada ya Nairobi City Council kuweza kufunga makao makuu ya Freemason yajulikanayo kwa jina Grand Lodge, ladies and gentlemen, ama ukipenda Grand Lodge Headquarter of East Africa. Hii lodge ilifungwa kwa sababu walikuwa na arrears ya milioni 19 ya shamba. Unaona, yani hawajakuwa wakilipia land rate. Unaona, mpaka ika accumulate ikakuwa 19 million. Sasa ladies and gentlemen, baada ya Kanjo kuweza kufunga hiyo sehemu na wakaweza pia kufukuza wafanyakazi wenye walikuwa wanaishi kwa hizo nyumba mzee mzee, nyumba zenye hazifanyiwi renovation, ladies and gentlemen, hiyo story iliweza kutrend kuona watu wa Kanjo Wameweza kuvamia makao makuu ya shetani nchini Kenya, ladies and gentlemen. Hii story wacha nikuambie, ilienda viral hadi ikafikia president wa Freemason. Unaona, president mwenye na ambaye, ladies and gentlemen, anaishi Scotland kwa jina William Ramsay. Huyu William Ramsay McGee, ladies and gentlemen, alikuwa ziarani zake katika East Africa. Alikuwa anatembelea zile makanisa za Freemason katika East Africa. So aliposikia ya kwamba kanisa yao moja yenye na ambayo imesimamia hizi kanisa zote za East Africa yenye iko Nairobi City Center, aliamua ku fly na akakuja na akafika pale. Imagine huyu mtu, imagine kwao ni Scotland, lakini amekuja Kenya kwa kanisa ambayo viongozi wenye wako kwa hiyo kanisa hawawezi wakajitokeza kwa media waseme ya kwamba ni sisi Freemason wenye ambao tunashughulikianga hii sehemu, na wakati tumesikia ya kwamba ati Kanjo inadai pesa, tumekuja na tunaongea hivi na hivi, at least hata tuone sura zao, unaona, kwa sababu tunaambiwa ya kwamba hii kanisa inakuanga na viongozi wengi, inakuanga na matajiri wengi wenye uanga wanaenda usiku, na inasemekana wakati wanaenda kwa hiyo kanisa wanatoanga nguo zote, wanaingia na reverse, wanaingia na reverse bila nguo, wanawake kwa wanaume. Guys, I think ndio kwa maana hawakutaka kuonekana sura zao. Wale watu walionekana kwa umbali ni wafanyakazi wenye wanafanya kazi kwa hiyo compound, na pia vile vile kuna huyu chief mwenye na ambaye inasemekana ati alikuwa ordained chief kwa jina Chief Bernard. Unajua huyu Chief Bernard, ladies and gentlemen, yeye ndio amepewa madaraka kwa hiyo kanisa kama pastor, unaona. Lakini sasa ana abuse hiyo position, unaona. Yeye ameingia TikTok, ameanza kudanganya Wakenya, ukitaka kujoin hiyo kitu unafaa kumtumia pesa. Guys, Wakenya wengi sana wameibiwa pesa na huyu jamaa. Unapotuma pesa ya registration, pesa zinapotelea. Unakakaa kidogo, unaambiwa sijui unafaa kutuma sijui 14,000 sijui ya kufanya nini, unatuma. Unaambiwa sijui utume sijui pesa ngapi. My friend Truth Watchdog amekuwa akianika huyu Chief Bernard mpaka akafika mahali akaripotiwa account yake ikakuja ikaangushwa, na bado akafungua nyingine na akaendelea na akaendelea na akaendelea, unaona. Lakini sasa guys, wacha nikuambie, wale viongozi wa kitambo wenye walikuwa wanashiriki kwa hii kanisa ya Freemason wengi walikufa, wakina Moi, wakina Biwott, wale watu wakubwa wakubwa wa kitambo, kwa sababu ukiangalia hata waanzilishi wa hii kanisa walikufanga, unaona. Sasa wale viongozi wenye walikuwa kwa hii kanisa walikujanga wakazaa watoto, watoto ambao walilelewa na msingi tofauti, baba zao hawakuwaelezea waendelee kukua wana Freemason. Wengi hata waliokoka, wengi hata hawajaienda kwa hiyo kanisa, na the more hao wazee wanakufa wanawacha hiyo kanisa pale, hii kanisa inakosa wafuasi, unaona, mpaka inafika mahali sasa yule pastor wa mwenye na ambaye amepewa majukumu ya kurecruit watu anakosewa mpaka pesa, mpaka anaamua sasa kuingia kwa TikTok na kuanza kutapeli watu mapesa. Ladies and gentlemen, huyu jamaa kwa jina Chief Bernard, unaona, huyu jamaa mwenye ameshikana na PK Salasya, wana campaign ati sijui PK Salasya anataka kukuwa president wa Kenya. Sasa nashangaa watu watachagua haje president mwenye ako na urafiki na Freemason, unaona? Ni noma, ni noma sana ladies and gentlemen, ni noma sana. Nimesikia kwamba hata hii kanisa si ati ni kanisa unaweza atienda tu hivyo na uingie na ukubalishwe. Inasemekana ndio ukuwe member wa Freemason, ladies and gentlemen, ni lazima my friend ikuchukue mwaka mzima, na ndio uingie pale lazima ukuwe recommended na member wa Freemason. Yani lazima mtu mwenye ni member wa Freemason akulete, unaona, akuingize, unaona.
Na anakuingiza baada ya kukufanyia testing kwa mwaka mmoja, si kitu tu nakuja tu unaingia. Ladies and gentlemen, hii shamba ya Freemason, my friend, iko mahali pazuri sana, iko mahali pazuri sana, na huu ndio wakati mzuri wa land grabbers wenye wako kwa serikali wanafaa kutumia hii opportunity vizuri, wagrab hii shamba, watoe hiyo shamba, hiyo kanisa ya devo pale, waweke pale manyumba kubwa kubwa, manyumba ambazo za kifahari, magorofa ama mahoteli, kwa sababu hiyo shamba inasemekana ni eka kadhaa, ni shamba kubwa, ni shamba kubwa sana. Shamba yenye inadaiwa ni 19 million na hii new rate yenye imekuja. Imagine hiyo ni shamba inakaa namna gani? Na hiyo place ukiangalia ni place inakaa ni kama place yenye imeng'anywa, yani place inakaa ni kama hata watu wakuangi. Guys, hata you imagine nyumba za wafanyakazi zimejaa kunguni. Imagine. Na hiyo ni premises ya shetani, premises yenye ambayo watu wanauanga watu wao ndio ili wapate utajiri. Guys, ni watu wangapi umesikia hata hapa kwa mtandao wakihojiwa, wanawake wanaenda wanafanyia mapenzi kwa kaburi huko Lang'ata na wafuasi wa Freemason kwa sababu wanataka kuongeza pesa zao ama wanataka kuongeza umaarufu wao. Ni wanawake wangapi mumeona wakilia? Mumeona? Inasemekana ya kwamba, my friend, hawa Freemason, my friend, ndio ukue mwanamuziki bora. Guys, wacha nikuambie, unajiunga na wao, wanakutengeneza, unaona, ndio unakuwa na pesa. Ati hii sehemu wanasema ati sio ya shetani, ni sehemu tu ya kufanya watu watajirike. Sehemu yenyewe, my friend, inakaa shida shida shida, ni imechakaa, yani hata renovation hawafanyi, na wanasema hao ndio wanaweka pesa kwa maskini wenye na ambao hawajiwezi. Ni uchungu sana, ladies and gentlemen, wale watu wenye munaenda huko, yani nawasikilia huruma, nawasikilia huruma. Imagine makao makuu ya shetani yanafungwa kwa sababu ya ukosefu wa pesa, na watu wanaua wazazi, wanaua watoto wao ndio ili wajoin hiyo kanisa watajirike. Sasa nashindwa hizi pesa watatoa wapi wakati kanisa yenyewe haina chochote cha kuofa? Ni uchungu sana, ladies and gentlemen, ni uchungu sana. Huyo kiongozi mwenye na ambaye ametoka Scotland, huyu president wa hii kanisa ya Freemason ameweza kuzungumza alipofika Kenya, ameweza kutoa speech na ningependa tuweze kumsikiliza, alafu pia tuende tuwache maoni yetu hapo hivyo kwa comment section. Muniambie guys, muniambie, Ruto mbona asichukue tu hii shamba mara moja, afukuze huyu Mscotland, amfukuze aende, kwa sababu let me tell you, hakuna mtu atakuja kujitokeza aseme ati hiyo shamba ni yao. Hii kanisa wafuasi hata wakujangi, watoto wa wale wadosi wenye walikuwa ni wa Freemason, hao wadosi wa baada ya kukufa watoto wao, wacha nikuambie, waliwachiwa mapesa mingi, wanaenjoy huku nje na wanawake wanaenjoy, hata hawana haja ya kwenda kwa hiyo kanisa kutoa nguo na kuanza kukulaniana hapo hivyo kwa madhabahu. Hakuna. Ladies and gentlemen, ni uchungu sana, ni uchungu sana, ladies and gentlemen. Sijui maoni yenyu ni gani kuhusiana na hili swala. Tafadhali ningependa kusikia maoni yenyu. Please let us meet there on the comment section, muniambie maoni yenyu ni gani au vipi guys? Let's go guys, let's go, let's go.
Freemasonry is purely and simply an organisation where we try and make good men better men. We try and instill in them the values of integrity, of honesty, of being God-fearing in whatever they wish. We try, in fact, the three principles of Freemasonry are quite simple and straightforward. We've got three pillars. And these three pillars represent all that is good in mankind. We are here to support our fellow men, whether and women, of course, whether they are in Masonry or not. We like to be an integral part of each community and support the communities in whatever way we can. We are told that Freemasonry is a secret society. It's not. If it was a secret society, I wouldn't be standing here talking to you today. It is a society that's got one or two wee secrets, and those wee secrets are nothing to worry about. It's simply to make sure that anyone who's coming into Freemasonry, we've got something exciting To tell them as they progress through the various degrees in Freemasonry. In basics, there are three degrees in Freemasonry. The first degree, and through that degree, the candidates are encouraged to take cognizance of the laws of the country that they live in. They're encouraged to do all that they can for their neighbour and to become good people. We move from there, they take their second step in Freemasonry, and in that degree, we explore the liberal arts and sciences, such as music, geometry, that type of thing. There's nothing untoward about it. If you go onto any of the websites and things now, you can see all about Freemasonry. There's very few secrets at all. My concern is that if you go onto the website, you will see so many things in there that are totally and utterly untrue when it comes to Freemasonry. There's no hokey pokery or anything at all about it. We're simply good, honest men who are trying to make good, honest men out of other men and improve society and bring to society all that we can through our charitable works. The Scottish Freemasons in East Africa, and we have 10 lodges here, all operated from back in Edinburgh in Scotland. And we have 10 very active Freemasons lodges here who are doing a lot for the communities in which they reside. Yesterday I had the great privilege of being in Naivasha, where the Scottish Freemasons and the lodges there have been involved with the local primary school. They've replaced the roof of the school. They've retiled the floors in the school. But most importantly, they have provided an IT laboratory so that the children can be taught with the latest